Mpenzi mtazamaji wa Safari Media, wiki mbili zilizopita tuliripoti taarifa ambayo inamhusisha mtoto ambaye takriban mwaka mmoja amekuwa akilawitiwa, lakini taarifa hazikutolewa serikalini, jambo ambalo sisi kama Safari Media tulichukua jukumu la kuweza kuwasiliana na ustawi wa jamii manispaa ya Mtwara Mikindani ili waweze kumsaidia huyu mtoto. Hatimaye ustawi wa jamii wameweza kulifuatilia hili swala, amefanyiwa matibabu tayari na yuko ndani ya hospitali ya rufaa ya Ligula, na hapa ndani tunakwenda kuangalia na kuzungumza maendeleo ya huyu mtoto yanaendeleaje mara baada ya upasuaji ambao amefanyiwa mwishoni mwa juma.
Tarehe 3 mwezi huu wa Februari mwaka 2021 tulimpokea mtoto na alikuja akiwa na afisa ustawi akiwa na tatizo la kushindwa kudhibiti au kuzuia haja kubwa, na tulifanya uchunguzi wa awali tukaona kwamba shida yake hii ni vizuri tukampeleka chumba cha upasuaji kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini ikiwezekana pia tuweze kufanya tiba. Na kimsingi tulifanikiwa, tukamlaza siku hiyo tarehe 3, lakini operation ilikuja kufanyika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021. Na shida kubwa tulikuta kwamba ana ulegevu wa misuli inayodhibiti au inayozuia njia ya haja kubwa, kwa maana ya kwamba kitaalamu tunasema zile external sphincters zilikuwa na udhaifu. Kwa hiyo tulipompatia matibabu mpaka kufikia leo anaendelea vizuri, kile choo ameanza kukidhibiti vizuri sasa, tofauti na alivyokuja. Lakini hatuwezi tukasema 100% kwamba ile tatizo tumelimaliza, tutaendelea kumfuatilia kwa siku kadhaa ili kujiridhisha kama tumelitatua. Tatizo hilo hatuwezi kusema ni tatizo ambalo mtu anazaliwa nalo. Mara nyingi linatengenezwa au linafanywa na binadamu au maradhi. Baadhi ya maradhi yanatokana na aina ya minyoo ambayo inasababisha anakuwa anajisaidia mara kwa mara na mwisho wa siku sehemu ile inatanuka au tunaita kuprolapse kwa rectum. Ni jina la kitaalamu kidogo, Kiswahili chake kimenitoka. Lakini kingine ni kwamba kwa hawa watoto ambao unaweza ukakuta anapata changamoto ya kuingiliwa kimaumbile na watu ambao hawana nia njema, kwa maana kwamba waharibifu. Sasa hivyo vitu kama haujaondoa tatizo au hujaondoa chanzo, basi hilo tatizo litaendelea. Kwa maana ya kwamba hata sasa hivi pamoja na kwamba tumejitahidi kuidhibiti kwa kiasi fulani, hilo tatizo kama bado lipo, kwa maana ya kwamba labda anaingiliwa au anapata maradhi yanayosababisha kuharisha na hatimaye hiyo mgongo kutoka nje wanasema, au rectal prolapse, bado ataendelea kupata hilo tatizo. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba vitu vyote, visababishi vyote ambavyo vimekuwa identified au vimejulikana au vinafikiriwa kusababisha hilo tatizo vizuiwe. Hapo ndio itakuwa uponyaji wa huyo mtoto, vinginevyo tatizo litaendelea. Kwanza anaweza akawa huku chini akapata maradhi mengine yanayoambatana na kupata infection au kupata michubuko ambayo hatimaye inaweza kuleta athari ya infection au wadudu aina ya bakteria ambao wako ndani ya njia ya haja kubwa au colon wakaweza kupata access au wakaingia kwenye chini ya ngozi, tunaita subcutaneous tissue, wanaweza wakaleta hiyo infection ambayo ni kubwa sana. Lakini vile vile tatizo lingine ambalo anaweza akalipata huyu mtoto ni kwamba Anaweza akafikiria hiyo hali ni hali ya kawaida. Kwa mfano, kama ikiwa huyu mtoto anaingiliwa kimwili na mtu, anaweza akafikiri kwamba hiyo ndio maisha ya kawaida.
Tumepata fursa ya kuzungumza na mama mzazi wa mtoto huyu ambaye hakusita kutoa shukrani zake za dhati kwa Safari Radio imeweza kulifikisha jambo hili serikalini na serikali kuweza kulivalia njuga.
Kwa sasa mtoto hali yake nashukuru anaendelea vizuri baada ya kutupokea hapa hospitali ya Ligula, wametupokea vizuri na huduma yake nayo mzuri. Tulipofika kwa daktari alimpokea akafanywa operation, nashukuru akamhudumia vizuri na hali yake ya mtoto sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. Najisikia raha na nashukuru serikali yangu kwa kunisaidia mpaka alipofikia mtoto, kwa hali yake ni mzuri kuliko zamani. Na matibabu yake nashukuru dawa napata. Nashukuru na ustawi wa jamii alivyosimamia, na nashukuru Safari Radio kwa kufikisha ustawi wa jamii. Na nashukuru serikali kwa kumhudumia vizuri mtoto na hali yake anaendelea vizuri.
Godlove Miho ni afisa ustawi wa jamii manispaa Mtwara Mikindani, ameshukuru Safari Media kwa juhudi ambazo wamezifanya na kulifikisha jambo hilo katika kitengo hicho, lakini pia ameelezea juhudi za dhati ambazo wanazichukua na watakazoendelea kuzichukua ili mtoto huyo awe salama.
Kwamba shauri la mtoto baada ya kupata taarifa kutoka kwenu tumeanza kulifanyia kazi, lakini niseme tu wazi kwamba bila kituo chenu cha habari sisi wataalamu tusingefahamu kwa haraka kilichotokea au yale mkuta yule mtoto akiwa kule kwenye eneo lake. Kwa hivyo tunashukuru kupata taarifa, na baada ya kupata zile taarifa sisi kama mamlaka tumefanya kazi kadiri ya taratibu na sheria na kanuni, na kazi tulizofanya ni kuhakikisha tunamlinda mtoto na kumnusuru dhidi ya ukatili ambao walikuwa wanaupitia. Kama mlivyoona wenyewe na kushuhudia, yule mtoto amepitia magumu mengi kwa muda mrefu ya ukatili wa kingono, na sisi baada ya kupata taarifa, hatua tulizochukua kwanza ni kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu salama, lakini pia anapata matibabu na tunafuatilia hatua zote za matibabu, lakini tuliplani kuweka plani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto yule anahamishwa kwenda sehemu ambayo itakuwa salama. Kwa hiyo haya yote tumeyatekeleza, na kwa hatua hii sasa hivi mtoto yuko kwenye matibabu, anafanyiwa matibabu ya ziada. Najua huku nyuma alifanyiwa matibabu mara kadhaa, lakini sasa hivi anafanyiwa tena matibabu ya ziada ili kuhakikisha kwamba anakuwa katika hali yake ya kawaida. Na kikao chetu cha mpango wa usalama wa mtoto tuliazimia kumhamisha mtoto kupitia mahakama, amri ya mahakama, ili ahamie kwenye sehemu ambayo itakuwa salama zaidi ya pale, kwa sababu uchunguzi wa awali tuliofanya tumegundua kwamba yule mtoto asipoishi pale basi anapata unafuu mkubwa. Kwa hivyo tutamhamisha na atakwenda kuishi sehemu ambayo ni salama. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wa awali tutafanya uchunguzi wa kina, na huu uchunguzi wa kina tunaendelea nao, na kama unavyofahamu yule perpetrator au yule mtuhumiwa aliyekuwa anafanya vile vitendo bado hajabainika bado. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kulichunguza hili swala ili tuweze kumpata, ili tuweze kushirikiana pia na wenzetu wa idara ya usalama kwa maana dawati la polisi, ili waweze kumchukua na kuchukua hatua na kisha kufikishwa mahakamani. Kwa hayo tunategemea sisi tuweze kufanya uchunguzi na tunaendelea na hiyo kazi wakati tunaendelea na kazi ya matibabu ya mtoto. Na kama mnavyoona tunavyoshughulika hili swala hili tutaendelea kulisimamia kuanzia pale mlipotupa taarifa mpaka atakayebainika kuwa mtuhumiwa anapata hukumu yake. Sisi tunakuwa bega kwa bega na familia na tunasimamia ile kesi, na hakimu hawezi kutoa hukumu bila kuwa na taarifa za uchunguzi za afisa ustawi.
Jamii inapaswa kutambua kwamba tunapowafichua watu ambao wanafanya ukatili huu wa kingono, itasaidia na utaokoa kundi kubwa la watoto ambao wanakumbwa na kadhia hii.